Simba bado inaendelea. Leo hii tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nje hapa ambako siku ya kesho kutwa Ijumaa ndiko ambako tukio lenyewe litakwenda kufanyika katika uwanja huu ambako ni mchezo ule wa uzinduzi wa michuano mipya kabisa ya African Football League, Simba dhidi ya Al Ahly. Hamasa ni kubwa kweli kweli. Hii ni wiki imekuwa ya Simba na hakuna kitu kingine ambacho kinajadiliwa zaidi ya African Football League. Mashabiki ni wengi kweli kweli, wanaendelea kuhamasika, tiketi zinaendelea kununuliwa kwa wingi kweli kweli. Kama ambavyo niko hapa hivi, nimezungukwa na mashabiki wa Simba. Nataka tuzungumze nao mawili matatu, wao wanazungumziaje? Bwana, uko vizuri?
Niko poa, niko poa.
Bwana, zile nyimbo zako zile mpaka hii wiki imalizike, tutakuwa tumeshazikariri zote.
Maana kwa sababu tuko pamoja muda wote, kwa hiyo mtakuwa mnazikariri zote na tunasema.
Ni wale wale
Wana Simba, we ni wale wale, wana Simba ni wale wale, wana Simba. Ukisikia kelele nyama na jambo lake, nasema kelele nyama na jambo lake.
Hivi hizi nyimbo wago unatumia muda gani kuzitunga ama zingine hapo kwa hapo?
Kuna wengine nakuwa naziandaa, kuna zingine natokea hapo kwa hapo. Iko hivyo.
Na wana Simba wanazipenda kweli?
Wanazipenda kwa sababu sinafanya kitu kizuri, ingekuwa kibaya singekipenda.
Nyimbo zako zimekuwa ni rahisi sana, zinasikika masikioni lakini ni nyepesi kuzishika pia, ni rahisi na zinavutia. Kwa nini? Yaani mtindo wako, kwa nini umechagua mtindo wa namna hii?
Hamna, ni ubunifu na yani ubunifu ambao tunaopangilia ndio maana unakuwa hivyo. Ni rahisi kuzishika kutokana kwamba kila muda watu tuko pamoja. Kwa hiyo nikianzisha sianzishe nyimbo ndefu, inakuwa fupi fupi, ndio maana unaielewa kwa haraka.
Moja ya kikundi cha hamasa kilichoibeba Simba wiki hii ni kikundi chako. Pengine hii inakupa faraja kiasi gani?
Inanipa faraja kubwa, kwanza kujulikana zaidi na watu, nakutana na watu wengi, ni hivyo yani.
Pengine jambo kubwa ni kuelekea mechi ya Ijumaa. Una maoni gani? Unaizungumziaje hiyo mechi?
Kwanza cha msingi ni kushikana wana Simba wote, ndio kitu cha msingi, na kumwomba Mwenyezi Mungu aliye tunalokusudia tulipate.
Pengine kuna nyimbo ya African Football League Ijumaa ama?
Hiyo bado sijaandaa, ila nitaiandaa. Kwa sababu lazima nikiandaa, lazima nipige kwa majirani.
Upige kwa majirani
Kwa majirani. Bila Simba singekuja hapa.
Konda kuwapiga dongo kwanza.
Lazima niwapige dongo, kawaida yangu.
Kwa nini like afu safari naona mmewatenga, mtaki hata ushirikiano nao na hili ni jambo la nchi.
Wao kazi yetu tumewapa ya kupokea wageni. Waje kutupokea wageni wetu tu.
Al Ahly wanaingia saa 4.
Waende wakapokee. Ndio kazi yao tuliowapa.
Semaji la CAF linasema bila Simba kuwepo Tanzania AFL isingekuja hapa Tanzania. Wewe unasemaje?
Ni kweli, ni kweli. Kwani fikiri yako kuna nani hapa Simba na ni Tanzania inaotisha zaidi ya Simba? Wenyewe Waarabu wanaijua, wanakuja kwa akili. Wanajua tunaenda kupambana na mtu.
Kwa hiyo mnaamini Ijumaa kesho kutwa mnatoboa vizuri kabisa?
Cha msingi kumtanguliza Mungu mbele. Tunaomba Mwenyezi Mungu nia yetu ili tutoboe, ndio tunachohitaji zaidi. Na sio nia kumfunga Al Ahly, nia kumtoa, kwa sababu kama kumfunga tushamfunga hapa sana kwetu.
Wewe ukitazama kikosi cha Simba, kikosi chao kinavyocheza, ukaitazama na Al Ahly, upati pressure?
Sasa ni mpira kwa uwanjani bwana. Ukiamka vibaya basi hakuna nani. Iko hivyo.
Unajua nyewe mashabiki wa mpira waga mnanishangaza. Wakati mwingine mnaanza shughuli zenu kwa ajili tu ya timu yenu. Yaani hivi inakuwaje?
Ni kawaida kwa sababu timu naye si ipo ndani ya damu. Lazima iwe hivyo.
Mnafurahi bila shaka.
Kama kawaida yetu.
Unazungumziaje mapokeo kila Simba inapokanyaga mguu, mapokeo ya wanasimba wenzenu?
Kwanza nashukuru kwa sababu kutokana gani sisi ndo wana hamasa, tunaitangaza Simba. Kwa hiyo tunapopata mapokeo nadhani kwamba najua kwamba wameyashika. Na ndio maana watu wanaamka kila siku tunapokwenda watu wanaamka wanakuwa wengi.
Hamasa imekuwa ni kubwa kweli kweli na hata tiketi idadi ya wanaonunua tiketi inazidi kuongezeka. Pengine inatupa taswira gani sasa siku ya Ijumaa?
Kwanza ni ukubwa wa game wenyewe. Na ndio maana hicho kinatufanya tuwe na sababu. Kwa sababu hii game kila mtu anaitamani aione.
Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Tulisikia juzi serikali ilisema kwamba Simba mmechangia kutengeneza uwanja, lakini upande wa pili wanawabonda maneno kweli kweli. Nyinyi mnasemaje?
Hao ndo kawaida yao. Mimi siwashangai, ndo kawaida yao.
Safari hii hawana nafasi.
Hawana nafasi, wakae tu huko. Watu wache.
Hamtaki hata kualika, ni Watanzania.
Hatutaki. Wao tumewapa kazi ya kwenda kuwapokea wageni. Si kazi wao, si wanajipaga kazi ya kwenda kuwapokea wageni, wakawapokee huko.
Wana mchezo lakini na Al Ahly na wenyewe ligi ya mabingwa. Wanakutana na Al Ahly lakini ligi ya mabingwa.
Hao labda waje kuiga, maana si wazoeaga kuiga. Waje kuiga mbinu zetu.
Waje waangalie Al Ahly wanavyocheza na nyinyi.
Sawa, tukimalizia pengine unawapa neno gani wana Simba wenzio?
Mechi ya msingi ni kushikana na kumuomba Mwenyezi Mungu ili tupate matokeo tu. Ni hilo.
Bwana, nikushukuru sana. Natarajia kusikia nyimbo nyingine kwa ajili ya AFN.
Haya, haina neno, haina neno.
Sawa bwana, mtazamaji, huyo ni moja ya watu ambapo kwenye kikundi cha hamasa ambacho wanaendelea kuhamasisha kunako wiki hii, na mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, hamasa inazidi kuwa kubwa, na kama ambavyo natazama ni wanasimba mbalimbali, na wote hawa ni wale wanasimba ambao wapo katika kile kikundi cha hamasa. Nakwambia wiki hii mpaka wiki imalizike, basi zile nyimbo tutakuwa tumezikariri. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Pendo.
Mapema kabisa upo kwa ajili hapa kwa ajili ya hamasa, unazungumzia?
Unasema?
Unasema mapema kabisa upo hapa kwa ajili ya hamasa, pengine unazungumziaje hamasa hii?
Tunaanzia hapa tunaelekea Mbagala na tumekuja hapa kwa ajili ya hamasa. Tunahamasisha timu yetu na tunawapa morali wachezaji ili waone tuko pamoja nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Asante. Mambo?
Poa, niambie.
Una furaha mwenyewe.
Kama kawaida yetu wana Simba fulani jadi yetu. Yes.
Unazungumziaje hamasa hii kwa namna ambavyo inaendelea na mapokeo kwanza?
Mapokeo ya hamasa yamekuwa ni mazuri, tukiangalia toka tulipoanza majuzi pale Coco Beach mpaka kufikia hii leo, hamasa ni nzuri sana na wana Simba wameitika kama ilivyo jadi yetu, wana hamasa popote ilipo hamasa na wana Simba tupo. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tumefurahia hamasa yetu na bado tunaendelea nayo. Nadhani tuko hapa Taifa, tukitoka tunaenda Mbagala na vitongoji vyake. Hivyo hamasa yetu ni nzuri sana kuelekea mchezo wetu wa Ijumaa.
Mnatoboa hiyo.
Kutoboa ni lazima kwa sababu wale wenyewe historia yetu wanajua. Tushawakanda mara tatu. Kwa hata hii kesho kutwa Ijumaa lazima tuwakande tena magoli matatu ya kutosha kabisa. Na magoli ambao watakaa watasimulia kwamba tumeenda Simba pale tumekutana na watu visiki. Sisi tuna MVP wawili pale ndani. Ni moto, wana moto ule ule. Alafu kama sisi wana Simba bado tuna kisasi chetu. Kwa hiyo tunawaambia waje tu, tunawakaribisha tu waje, lakini Benjamin Mkapa lazima visasi vitalipwa na lazima wataondoka bila kuaga na watajuta kwa nini walikanyaga ardhi ya Tanzania.
Hebu tuambie kwa jana, baada ya kuona Inonga ameanza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo, lakini pia Chama akicheza, wewe ulijisikiaje kwanza?
Nimejisikia vizuri kwa sababu ukiangalia mchezaji wetu kama Inonga, Inonga ni beki bora, beki mzuri, beki wa kimataifa, na ni kila timu inatamani kuwa kama na mchezaji kama Inonga. Tukiangalia sisi hata wapinzani wetu walikuwa wanatamani sana kumchukua Inonga. Kwa hiyo alipopata injury, sisi kama mashabiki na wanachama tuliumia kwa sababu ni beki ambao sisi wana Simba sio kama hatuna mabeki bora, tunao, lakini uwezo alikopo nao Inonga ni mzuri sana. Kwa hiyo sisi tumeenjoy kumuona amerecover, amerudi kwenye nafasi yake, na tuna imani siku ya Ijumaa ataonyesha udambu udambu mwingi pale Benjamin Mkapa, patakuwa hapatoshi hiyo siku.
Mnamwambia nini Mwarabu? Mwarabu anachomoa chomoa.
Mwarabu sisi tunamwambia yeye haje. Simba aliyoacha misimu mitatu nyuma iliyopita anaikuta nyingine tofauti na ile ile Simba ya Miquissone alowapiga hapa Benjamin Mkapa na wakamchukua kwa sababu ya kwenda kumweka tu benchi ili kwa nini ulitufunga sisi timu kubwa. Hata Simba anakuja kukutana nao safari hii ni moto mwingine. Simba anakuja kukutana nao safari hii hata kama amini macho yake, yani hata kaa na huko alikotoka kwao lazima aende akasimlie.
Miquissone huyu ameanza kuchanganya, Phiri naye pia ameanza kuchanganya, Kibu Dennis ndio usiseme.
Mkandaji kama mkandaji lazima aonyeshe show na siku atawakanda sana, ila sisi kama wana Simba tunatamani kuona mchezo huo, yani hususan mimi kama Viki Simba natamani kumuona Jenerali Moses Phiri akifanya yake, akiwabuluza wale Waarabu pale Benjamin Mkapa, ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, na wakibaki, yani nataka wakiondoka hapa Tanzania waondoke na historia kwamba kweli Simba sio timu ya kuichezea, ile ni timu kubwa Tanzania, kwa sababu ukiangalia Tanzania ni timu kubwa, ni Simba Sports peke yake. Hakuna timu kubwa zaidi ya Simba Sports Club, na hata wapinzani wetu wanafahamu na wanatupigia saluti muda wote, kwa sababu wanajua sasa Simba ndio iliyosababisha mpaka leo Benjamin inatakata mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo nataka afunge Phiri.
Phiri lazima afunge.
Sawa, asante, hamasa njema.
Haya, asante.
Sawa, mwamba kabisa umetulia.
Bila kuchoka. Wanasema dhamira ikipanda hata msuli unafungwa mkanda. Yaani dhamira iko juu, msuli umefungwa mkanda. Yaani hawa tunasubiri Ahali, na mbaya zaidi wametufuata nyumbani kwetu. Unajua sisi tukiwa hapa kwa Mkapa ni nyumbani kwetu.
Kwa hiyo chochote kitakachowekwa kugombaniwa, sisi tunakibeba. Hata kama umeweka jagi, sisi tunapita nalo. Bora tu linagombaniwa. Alafu kingine, mashindano kama unavyojua ni makubwa, ni mapya duniani, ni mageni. Alafu pia kuna ugeni mkubwa sana wa mpira duniani. Nimesikia rais wa FIFA yupo, marais wa mashirikisho yote Afrika, pia mzee Arsene Wenger atakuwepo. Kwa hiyo mimi naamini siku hiyo Ahly watatamani ardhi ipasuke, kwa sababu wachezaji wetu wana ari kubwa sana. Wana ari kwa sababu gani? Washasikia wale sijui wanalipwa mishahara mikubwa, wao wanadharaulika kwa sababu wanacheza ligi ya Tanzania, ila wanataka waonyeshe kwamba ubora tulioko nao wa Tanzania ni mkubwa, na ndio maana sisi mashabiki unavyoona hapa, tunachosubiri hapa ni muda ufike tu kuingia Benjamin Mkapa. Na kikubwa zaidi ni kutoa hofu kwamba katika mashabiki ambao wana busara duniani na mashabiki watulivu duniani ni mashabiki wa Simba. Sisi tunachojua ni kujaza uwanja na kushangilia tu, mambo ya vurugu na nini si hatuhusiki.
Si mlishawahi kuvunja viti nyie?
Hao ni wazee wetu, hata sisi tulisimuliwa tu kuwepo, lakini kizazi cha kwetu hiki hapa nadhani hakuna historia hiyo, hatujawahi hata kusukuma mtu, na ndio maana kwenye mechi zetu yeyote anaruhusiwa kuja, kikubwa tu aje aangalie mpira.
Kwa hiyo kesho kutwa amani.
Amani ipo, yani kikubwa tutajaza uwanja, lakini amani ipo. Sisi tunachojua ni kushangilia, kuhamasisha wachezaji wetu, kuwakumbusha nini wanatakiwa kufanya, lakini hayo mambo ya vurugu na nini si hatuhusiki, wala polisi jukumu lao tunajua ni kulinda amani, lakini pia wenyewe watakuwa na amani na wataangalia mpira.
Bwana, asante sana.
Pamoja sana.
Asante bwana, wanakwambia mashabiki wa Simba ndio mashabiki ambao wana busara. Mechi ya kesho kutwa itakuwa ni mechi yenye amani kweli kweli. Kama kuna mtu ana hofu yoyote basi aje. Wanakwambia Dar es Salaam ni salama na kila atakaye ni aje. Wageni wote mnakaribishwa. Bwana, tusubiri tuone, mechi ni kesho kutwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja wenyewe huu hapo, na Simba watakuwa wanacheza na Al Ahly. Sisi Kishamba Media tutakuwepo kama mashuhuda na tukikusimulia kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri katika mchezo huo. Endelea kufuatilia Kishamba TV, tunakupenda sana. Jina langu ni Teddy Tina, nyuma ya kamera ni Claudio.